Bana, niko na Mr. Tonge Nyama hapa, tunakwenda kuzungumza mawili matatu juu ya ishu nzima ya Mwijaku kuweza kusema kwamba Jackline Wolper na Rich Mitindo wameamua kutengeneza kiki kwamba wameachana. Na Wolper baadaye tukaona akaja akatoa tamko kwamba Mwijaku asiingilie jambo lake na asiongee chochote, kwani yeye atatumia sheria kuweza kumshtaki mahakamani. Hili la Mwijaku lina ukweli kiasi gani, Tonge Nyama?
Kwanza kwa kawaida mwenye jambo lake anakuambia hataki. Umesoma? We ni nani? Sawa Jakuboy, we ni nani? Yaani kwamba we ni msemaji wa familia. Ni msemaji wa familia yule?
Rafiki wa Rich Mitindo.
Rafiki wa Rich, si ndio? Sio msemaji wa familia. Ile ni ndoa. Umesoma? Watu wana maumivu, watu wamepata changamoto katika maisha yao, wawili kama wawili. Wewe unaenda unatokea unapotokea huko, unaleta masiala. Mpaka mtoto wa kike shupavu, jasiri, mpambanaji anaamua, anajitokeza mbele, anasema kwamba jamani, mimi mwenzenu kimenitokea hiki. Wewe una kejeli. Zile ni kejeli. Unajua mtu kashiba tayari, kwa hiyo hana cha kuongea. Kwa hiyo inafika stage mtu anaingia kwenye maisha ya watu, anaongea analoliwaza yeye. Hata kama tunatafuta ndio pesa, tunatafuta tension, kuna vitu vingine hebu tu relax kwanza. Ehe, tuchukulie maisha ya wenzetu kama ni maisha yetu. Kwa ukubwa ule ule kama unavyojichukulia wewe Mwijaku, unavyosemaga kwamba mke wako unampenda, si mke wako unafanyaje, si nini unafanyaje, hutaki kuvuruga, hutaki kufanyaje. Inatakiwa sasa simama na hekima hiyo unayoifanyaga huko nyumbani kwako, rudi katika maisha ya watu, kwamba lolote linaweza. Mbona yeye Mwijaku likimkutaga huyo Jakuboy, likimkutaga yeye jambo, mbona waga anapoa huyu? Anapoaga mpaka analia huyu. Bingwa kweli wa kuomba misamaha, bingwa kweli wa kutetemeka akiona hili balaa hili linakuja hili. Sasa yeye mabalaa ya wenzake yeye anachukulia chukulia tu. Haya, mtoto wa kike amekwambia hivi, nyamaza usimuingilie. Wewe unakuwa mtu gani kila siku kupelekwa mahakamani? Hata kama shida hiyo pesa yenyewe kutafuta kwa ugumu bwana, huo ndo ugumu gani? Ugumu wa kujitakia huo? Si wa kichizi kabisa huo. Hapana, hiyo haiko bwana.
Kwa hiyo ni kama vile amekurupuka ama?
Amekurupuka alafu anatuangusha wa Manyema, sisi hatuko hivyo unajua bro. So muha si yule. Kwa hiyo hapana, watu hawako hivyo, wanatoka Kigoma hawana hizo tabia hizo hapo nyingine za kinini hizo hapo. Mwisho wa siku wote tunachukuliwa hivyo ujue. Wewe mtu gani unaingilia ingilia tu mambo ya watu ya ndani kabisa mengine bwana. Baki kuongea kama mtu wa nje, mtu wa nje ambao mengine wewe uyajui. Sio useme una uhakika kwamba yo hii ni kiki. Ulikuwepo wewe?
Lakini Mwijaku ni mtu ambaye yuko karibu na wasanii wengi mastaa, lakini wengine sio hata wasanii, waigizaji na nini.
Kuwa karibu na mtu, kuwa karibu na mtu, wewe si ndo unaona huku, nyie si ndo mnaonyeshwa kwamba huyu yupo karibu na huyu mtu yupo karibu, ile si biashara. Watu wanatengeneza mazingira ili mambo yaende, si ndio? Lakini hayupo karibu na maisha ya watu ya ndani. Yale ya watu ya ndani. Kama yeye vile alivyokuwa na maisha yake ya ndani, ambayo kuna watu wapo karibu naye katika mishemishe, michongo, biashara, lakini maisha yake ya ndani hawayajui. Huenda Jakuboy anaosha vyombo, anapiga deki, hatujui. Au ni maisha ya ndani. Huenda kweli labda kuna vitu mke wake ndo anasema bila yeye hawezi kufanya chochote, ni kweli ndani. Sio nje. Nje huko ndo tunaambiwa labda jumba la bilioni ngapi, lakini ndani unakuta nyumba ya milioni 500. Umesoma nyumba yake. Kwa hiyo hivyo kuna vitu vya ndani, kuna vitu vya nje, kuna vitu vya kuentertain na kuna vitu maisha kama maisha ya ndani. Umesoma? Kwa hiyo ili ufanikiwe zaidi, acha tabia ya kuwa mfarakanishi kila siku, wa kuvuruga mambo ya watu, kuingilia maisha ya watu bila ruhusa, bila kibali. Wewe unaingilia ingilia tu, alafu unatoa conclusion zako wewe azifu kwamba vile wewe kama vile ni mwanafamilia pia ndani pale, kama vile unajua kinachoendelea, au umeajiriwa, au labda ni mfanyakazi ndani. We nani? Sasa mtoto wa kike yule kasema nyamaza, relax basi. Pesa tutafutagi hivyo. Umesoma? Pesa tutafuti kwa kuchokonoa.
Unachokonoa ndani. Hapana. Utakutana na miamba mingine itakunyoosha kweli, haitokusamehe. Au kina Kipanya sijui nini watu wanakusamehe, kina nani watu wanakusamehe, Diamond kila siku unamgusa yeye anakusamehe, si ndio? Kuna siku watu watakufungia kazi, watakunyoosha, utarudi kwenu. Utarudi kwenu. Morogoro atapita pale kusalimia, atarudi kwao.
Na imekuwa ikionekana Jaku Boy kwenye mambo mengi ambayo yanahusu tasnia yetu hapa Tanzania, labda ikitokea issue, tumeona kwenye issue ya Diamond kusema kwamba anataka kuwa tajiri wa dunia, alizungumza Mwijaku, aliibua story ikawa kubwa sana. Haya, tumekuwa tukiona hii issue za story ya Harmonize na mahusiano yake, Mwijaku amekuwa lazima aweze kuongea. Issue tena ya Wolper. Hiki kitendo cha Mwijaku kufanya hivi hatukioni kwa Babalevo kikitokea, na wote wale ni marafiki na ni mainfluencer. Tofauti iko wapi hapo naona?
Mwijaku ni kielele, kimbelembele. Unajua kielele, kimbelembele, yani hajaguswa tayari katikisika. Umesoma. Alafu inategemea, unajua kuna elimu na akili. Au sio? Kwa hiyo Mwijaku anaweza akawa na elimu ila akili changamoto. Babalevo akawa elimu yake sio kubwa, ya kawaida, si ndio la saba lile. Lakini ana akili. Ndio maana unaona baadhi ya michongo, au sio? Ni ukweli uko wazi ambao unakuta Babalevo kidogo kampush, kamweka pembeni kidogo Mwijaku kwa kuinfluence, si ndio? Kwa nini? Babalevo very smart. Mtu fulani ana akili sana. Mtu fulani ana akili alafu anajua kutumia ule ucheshi wake, ujinga ujinga fulani hivi anakuwekea ujinga ujinga, ila anachokitaka anakijua. Ana survive. Ndio maana Mungu naye pia anamfungulia. Hivyo hivyo kwa Doto Magari. Anaweza akawa elimu ana, si ndio, elimu kidogo unga unga mwana, lakini anajua anachokifanya. Ana akili ambayo hiyo akili unakuta Mwijaku kaikosa. Unasoma hiyo akili ambayo yeye mwamba kaikosa, anakurupuka mno. Alipoi yani pa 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 pa. Tukio limetokea jana. Pa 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 pa. Ushajua kwamba pole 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 pole. Watu wenye akili wanaenda pole pole. Alafu usiongee kutiririka kwa uhakika wako kwamba una uhakika alafu jambo ulijui. Unasoma haya sasa unazodolewa sasa. Mke wako anajisikiaje kule? Umeshushuliwa na mwanamke mwenzake.
Sasa naona kama ni kazi labda na nini.
Ah, sio kazi kiivo, ujinga sasa huo unakuwa muda mwingine bwana.
Mwijaku mwandishi yule
Mwandishi sawa, mwandishi. Kwa hiyo sasa ndo nini? Kama yeye mwandishi.
anatafuta labda ukweli wa jambo fulani, anachimba zaidi ndani.
Uchimbaji gani huo? Yaani uchimbaji wetu unasimama kabisa tena na watu tena unawaambia jamani hii ni kiki. Ume tu, sawa ndio kiki. Umeagizwa useme.
Unajua huko nyuma Rich Mitindo na mke wake Jackie ilishai kutokea mazingira kwamba tetesi kwamba wameachana. Yaani ilikuwepo kuwepo mara nyingi mara nyingi. Sasa raundi hii sasa baada ya Wolper kuthibitisha tena kwamba tumeachana, sababu Mwijaku ndio maana ameamua kusema kiki kwa sababu ya kile ambacho kimezoeleka kwa muda mwingi.
Sasa maisha yapo hivyo, yani haiji kama inavyokujaga. Unasoma usiishi sana kwa kuklemisha. Wasio na akili ndo wanaishi kwa kukariri. Mifumo inabadilika. Kuna mfumo huu na kuja mfumo huu, linaweza likawa hivi, linaweza lisiwe hivi. Kwa hiyo hata unapoongea pia usijifunge sana kwa kumaanisha kwamba una uhakika. Unasoma, alafu mwisho wa siku watu watakupeleka kweli wewe mahakamani, watakunyoosha, maana yake wamechoka tabia zako. Maana yake wewe kama ni msemaji ni wa Insta, sio msemaji wa familia za watu. Usiwe msemaji wa familia.
Za watu.
Ipo hivyo bwana. Usiwe msemaji wa familia za watu. Wewe nenda kasemee Insta, unaisemea Insta huko kule, kaisemea Insta. Kwa sababu ni maisha kule ya kuigiza igiza, watu wanananilia, watu hawaonyeshi maisha yao ya ndani, si ndio? Sawa, nenda kaisemee kule. Hata kama lile Wolper kaandika kwamba wameachana, simama katika hiyo wameachana, basi imeisha. Kama nini wewe unahisi sababu zao, kama nini, kama unahisi tu na hauna uhakika pia ishi hivyo. Sio sasa hii hamna, unampinga yule ambaye kaja sasa na taarifa yake, sasa kaitoa taarifa yake. Wewe unampinga. Wewe nani? Tukuchukulieje? Alafu mwanamke, yani unampinga mwanamke, we nani? Tukufikirieje sasa? Kwenye kikao ulikuwepo? Kikao chetu ulikuwepo kwanza? Tatizo linakuja kwamba watu wanasahau pia wao ni wakina nani.
Muda mwingine wanasahau hata kupapasa kama wana ndevu. Shida hiyo. Umeona, wanazitoa zote.
La mwisho sasa kwa Mwijaku, nini cha kumwambia?
Atulie, alafu maisha yapo hivyo. Relax kwanza. Asiwe na kasi sana, utapitiliza, maisha yanakuacha. Kwa hiyo atulie, relax, pesa itafutwe hivyo kwa nguvu sana. Unasoma? Ehe, kuna kodi zake. Tumia akili kidogo. Ehe, uzoefu, maisha uliyoyapitia, changamoto, ingia katika maisha ya wengine, angalia watu wanaishije, fanya unavyovifanya, usibughudhi, usikwaze watu, kuingia kabisa ndani ukaenda kuwavuruga watu. Watu wanatofautiana. Kuna mwingine atakufanya anachokifanya, mwingine atakufanya anachokifanya. Watu tunatofautiana katika kuchukua maamuzi. Kuna mwingine utamgusa vibaya, ataamua yeye anavyojua yeye. Umesoma? Kwa sababu wewe chanzo umepata hiyo taarifa wapi? Umesoma? Huyu yeye kasema hivi, wewe umepata hiyo taarifa wapi? Unashadadia wewe ni nani? Meke, wewe ni nani? Umesoma? Kwa hiyo sasa ishi maisha yako, mipango yako, malengo yako kwa njia zako, angalia, chunga chunga. Usizame ndani ukapitiliza chumbani katika maisha ya mtu. Ya ndani kabisa. Alafu wote unaowagusagusa angalia, kuna wengine hawagusiki, wale wasiogusika hebu pitiliza kwanza. Hata kama unafahamiana na huyu, ndio unafahamiana naye huyo katika michongo yenu, katika maisha yenu mengine sawa. Chunga utamu ule. Unaelewa? Usivuruge mipango ya mtu ndani mule. Ukajifanya unaingia ingia, oya, watu wanayamaliza. Utaambia nini watu? Umesoma. Wewe kila siku unaongea kuhusu mahusiano, mahusiano, mahusiano. Anaandikaga sana mahusiano, mahusiano, mahusiano. Sawa, simama basi kama una uelewa mzuri wa kuhusu hayo mahusiano. Kama unahitaji kusolve, usi vile unavyodhania wewe ukahisi ndo iko hivyo. Yaani vile vile unavyohisi jibu lako ndo hilo. Kama ni rafiki yako ita, bwana eti ni kweli, bwana mama ni kweli. Maanake pale mpaka unashushuliwa na mwanamke, maanake yule mwanamke wewe kuongea naye umeliongea ulilolijua wewe. Kama yule ni rafiki yako, huyu ni mke wake, mtafute madam boss, bwana kuna 1 2 3, bwana naomba basi miamalize. Simama vile yeye alivyosema. Naomba miamalize. Sio eti madam boss, hii kiki. Mbona mzoea vibaya? Mwanamke mpambanaji yule kweli ana uwezo wa kumnyoosha na anamnyoosha kweli yule pale mjinga huyu. Aache upumbavu wake, atanyoshwa kweli kweli. Maisha tunajua boni ya bro. Ehe.
Bana, umetisha sana mzee wangu.
Poa ndugu yangu.